Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya ufugaji bora. Leo na jambo muhimu na jambo nyeti ambalo napenda tuweze kushare au kushirikiana kwenye swala zima la ufugaji. Sasa kwa sasa tumeweza kubuni kwamba keji zinaweza zikalea vifaranga tena kwa uzuri zaidi. Kwa sababu tumeshapata changamoto nyingi zinazosababisha vifaranga kufa. Unaweza kukuta umeagiza box moja, vifaranga viko 100 mpaka vifaranga vinakuwa, unakuta idadi yake inapungua mpaka vinafikia 70. Unaweza kukuta umepoteza idadi ya vifaranga karibia 30. Sasa ufugaji bora wameamua kutengeneza keji ambayo itakuwa ni multipurpose kwa ajili ya uleaji wa vifaranga. Vifaranga watalelewa humu kwa muda wa kuanzia siku moja mpaka ndani ya wiki 3 mpaka 4, ambapo watakuwa wanatumia vyombo vyao, inatumia mifumo ambayo itakuwa ni mizuri, utakuwa umewafungia taa za joto, pia watakuwa wanatumia tu zile fida za kawaida za kulia chakula, watakuwa wanatumia drinker za kawaida za kulia chakula, ila ile keji itakuwa imefumwa vizuri ambapo hakuna urahisi wa ndege kupita wala wadudu wengine ya kuweza kuwazuru hawa kuku. Hivyo basi, kwa ufugaji huu unaweza kukusaidia wewe mfugaji ambaye unafuga usiweze kuingia hasara tena ya kuweza kupoteza vifaranga kwa wingi pindi unapoanza kufuga hawa kuku. Hizi keji pia haziishi kulea vifaranga tu, maana yake zikitoka hapa zinaanza kulea kuku wakubwa. Maana yake huu mfumo ambao tunaweka, huu mfumo wa kulelea vifaranga unakuwa ni temporary. Baada ya kuwa vifaranga wamekuwa, kuna baadhi ya vitu utaweza kuviondoa katika mfumo huu na vifaranga utavigawa. Maanake kwa mfano hii keji inakuwa na partition tatu. Ikisha kuwa na partition tatu, maanake partition moja tunaweza kuifuma mfumo wa kulelea vifaranga. Hizi zingine tukaziacha hivyo hivyo. Kwa baada ya vifaranga kukua, mfano partition moja inaweza kalea vifaranga 300 wakati kuku wakubwa wanakaa 100. Kwa hiyo itakapomaliza kulea vifaranga, tunaweza tukaanza kutoa mifumo katika mfumo huo tukaweka katika ngazi zingine. Na wengine wanaweza wakabaki pale pale na ule mfumo tukafanyaje, tukauondoa. Tukaja tukawalelea katika keji kama hii ambayo iko plain. Maana yake ile keji ambayo tumeweka kulelea vifaranga na hii the same, isipokuwa ile pale tumeweza kuongeza baadhi ya vitu na hii tumepunguza baadhi ya vitu. Na kitu kingine cha kuweza kwa advertise hapa ni kwamba kuhusiana na masuala ya hizi nipples. Nipples tunazozitumia ni nzuri na zenye ubora, ziko vizuri standard yake, na tunashauri sana hizi nipples muweze kununua katika kampuni yetu ambayo inajihusisha na uuzaji wa hizi nipo, kusudi kuboresha kazi yetu ikae vizuri.
Bei nafuu sana. Na leo nipo sehemu ambapo sisi tunazalishia hizi nipples kama mnavyoziona hapa, tuko kiwandani kabisa tunapozalishia hizi nipples.
Nafikiri unaziona hapa, tuko kiwandani sasa. Tunaonyesha bidhaa za nipples ambazo tunauza kwa bei rahisi sana.
Kwa nipples tunatengeneza sisi wenyewe, na mara nyingi sana huwa tunawashauri watumie nipples zetu ili kusudi tuweze kuboresha kazi kwa ubora zaidi.
Hata kwa wale ambao wanahitaji kutumia nipples tu, pia mnaweza mkaagiza mzigo mkatupigia simu katika namba zetu hizo, sisi tutawatumia mzigo mkoa wowote ambao mtakuwepo.
Maana kuna baadhi ya nipples ambazo unaweza ukatumia alafu zikawa zinavuja au zikaleta changamoto katika mfumo wako wa maji. Sasa sisi kama Ufugaji Bora, sisi tunakuletea nipples ambazo ni nzuri na ukishazitumia haziwezi kukuletea madhara kabisa.
Hizi nipo tunaziuza kwa bei rahisi sana na zinawafikia popote pale mlipo.
Kwa hiyo katika mradi wako wa kuku kwenye hiyo keji hautopata athari ambazo zinatokana na masuala ya kuvuja kwa maji au matatizo madogo madogo ambayo yanaweza yakawa yanasababishwa na ubovu wa nipples.
Zina ubora mzuri sana. Sio nipo tu, tunauza vifaa vingi vinavyohusiana na masuala ya ufugaji wa kuku. Tuna drinker, tuna nipples, tuna keji wire roller zile za plastiki ambazo mnaziona za kijani, pia tunazo, tunaziuza kwa bei nafuu sana.
Karibuni sana katika vipindi vyetu vya Ufugaji Bora. Mnapotumia keji zetu tutawatengenezea kwa mfumo mzuri sana wa maji ambao nipples zake kama mnazoziona ni hizi hapa, na pia tuna aina mbili za nipples.
Wateja wetu tunawakaribisha kwanza na nyie ambao mnaanza kuangalia hii channel ndo mara ya kwanza, tunawashauri muweze kusubscribe na tunaomba pia msubscribe ili muweze kupata elimu zaidi tunapokuwa tunatoa katika vipindi vyetu.
Hizi ni nipples za duara ambazo pia ni nzuri sana, ni toleo jipya, na pia tuna zile nipples ambazo ni square na zenyewe pia nitawaonyesha kwa kipindi kingine kinachofuata.
Na kitu kingine cha kuwashauri ni kwamba mnapoanza kutengeneza keji lazima mpate fundi ambaye anatoka katika kampuni nzuri awatengenezee keji yenye ubora ili msiweze kuingia hasara katika hiyo keji.
Cha kuwasisitiza zaidi kwamba ukishatuita tuwatengenezee kazi zenu za keji, kitu cha kuzingatia muweze kuagiza mkija na vifaa ambavyo ni nipples na monkey wire, ili tuweze kutengeneza kitu chenye ubora zaidi, tusije tukaharibu kazi.
Mimi sina mengi ya kuzungumza, tutakutana katika vipindi vijavyo.
Karibuni sana katika vipindi vya Ufugaji Bora TV.
Karibuni sana Ufugaji Bora TV.
Asante.
Asante.